Yaani alibadilisha kalendari, mambo yote yaliyokuwa na maana sana.
Na watatiwa mkononi mwake wakati, na nyakati Na nusu ya wakati.
Watatiwa mkononi mwake wakati na nusu ya wakati. Bwana akubariki sana.
Milele amina.
Leo dunia iko mikono ya Roma. Ni bongo ni kweli?
Ni kweli.
Aliharibisha dunia ni Roma. Aliua hata Bwana Yesu. Siasa hakuwa Bwana Yesu. Soma Yohana wa habari njema duzi.
Yohana habari njema 11:47.
Usome pale kuonze. Twende haraka haraka.
Shauri la kuwa Yesu Basi wakubwa makuhani na Wafarisayo wakakusanya baraza wakasema.
ilitokana na nini? Unaona, kwa ile wakati Roma ndio ilikuwa empire yenyewe ilikuwa inakamata 5 continent.
Ndio.
Wakubwa wa baraza wakaona tutakuwa muhatari na Roma iko namtafuta huyu Yesu.
Wakasema Tunafanya nini?
tunafanya nini? Tunafanya nini?
Bwana Yesu asifiwe, wapenzi wafuatiliaji wa channel ya Warning of the Last Days, karibuni sana mahali popote sauti inapofikia. Nawakaribisha kwa moyo mkunjufu, naamini ya kwamba huu mweri wa afya Mungu ameweza kutulinda. Nashukuru sana pia nami ni mweri wa afya na kukaribisha sana kwenye channel hii. Basi leo niko na ujumbe mwafaka ambao ningependa tuweze kushare pamoja nanyi ili tuweze kuangalia Mungu anataka tufanye nini katika kipindi hiki cha mwisho. Video ambayo umetangulia kuiona ni video ya mtu ambaye anashiriki katika kanisa la Jumapili, na ni jamaa ambaye ameweza kunishangaza sana, na ni jamaa ambaye anahubiri kwa ujasiri. Nilipopatana na hiyo video niliweza kushangaa sana, nikasema ala, kumbe hata watu wa Jumapili miongoni mwao kunaweza kuwa na watu jasiri kama yeye anayehubiri ukweli, na ukweli ambao unakaribiana na wetu kabisa. Tutakavyomsikiliza utaweza kuona kabisa vile ambavyo tunahubiri viwanjani inakaribiana kabisa. Ni mambo machache tu ambayo hatujaweza kuelewana naye, lakini mambo mengi tumeelewana naye unapomsikiliza kwenye hiyo presentation ambayo tutakuwa nayo. Nimejifunza mambo mengi, na pamoja ninapoangalia video hiyo nimetafakari sana, na nataka niweze kutoa somo hili ili liweze pia kuwasaidia na wengineo, maana kwa muda mrefu watu wanapokuwa na ujumbe wa kipekee haswa kama sisi wana matengenezo ambao tumepewa ujumbe wa Adventista wa Kisabato, wana matengenezo, ujumbe ambao tumepewa tuweze kuhubiri katika ulimwengu, mara mingi huwa tunajisahau na tunaona ya kwamba sisi ni bora kuliko watu wengine. Lakini unapoangalia jamaa kama huyu ni mtu wa Jumapili ambaye anahubiri ujumbe sawia na wako, unafaa ufikirie sana. Mungu anafanya kazi kwa njia mbalimbali. Nafaa tufikirie sana na tujioje sana. Kumbe mawe yanaweza yakahubiri. Najua Wayahudi walijigamba sana kipindi cha Yohana Mbatizaji. Tunaposoma kitabu cha Mathayo 3 mstari wake ni wa 7. Walijigamba sana wakasema, sisi ni wana wa Ibrahimu, sisi ni wana wa Ibrahimu. Lakini Yohana aliwaambia, msiwaze mioyoni mwenu ya kwamba Ibrahimu ndiye baba yenu. Lakini anawaambia waziwazi, zaeni mkazae matunda yapasayo toba. Kwanza aliwaambia akawaambia, enyi kizazi cha nyoka, enyi wana wa nyoka, nani amewaonya na ghadhabu itakayokuja mbele? Kwa hivyo licha ya kuwa hawa Wayahudi wamezaliwa na Ibrahimu, wanajivunia baba yao Ibrahimu, lakini walikuwa wameacha matendo ya pasayo toba, walikuwa wameacha njia ya Mwenyezi Mungu, kwa hivyo wakabaki na jina. Kwa hivyo Yohana anapoangalia anaona kama watoto wa nyoka. Nyoka anasimamia shetani, watoto wa shetani, baba yao ni shetani, si Ibrahimu tena kama vile wanavyodai. Angalia nini kilifanya waitwe hivyo, ni kwa sababu waliacha msingi wa Mungu wakaigeukia kusikiliza shetani. Sasa hoja yangu iko hapa. Tusijivunie kuwa Waadventista wa Sabato kiasi kwamba tukasahau wengine, tukajiona bora kuliko wengine. Hiyo ndio kitu ambayo ningependa tuweze kuangalia kwa leo.
Maana leo watu wako na dhana tofauti kwenye akili zao. Watu wako na maoni tofauti kwenye akili zao. Sana sana wale ambao wanaelewa ujumbe wa malaika watatu. Na Mungu atusaidie sana tuweze kuondoa hiyo mawazo. Angalia, leo mwana matengenezo ambaye ameelewa ujumbe anajiona yeye ni bora kuliko wengine. Leo yeye akikaa mahali anapoona Aori akifanya miujiza, akifanya unabii wake huko, anapoona Ng'ang'a akifanya vituko zake kwenye kanisa lake, akirukaruka na kufanya vitu tu sarakasi ambazo ziko kwa hiyo madhehebu, tunawacheka, sometime tunawakajeli, saa zingine tunasema hawa watu hawafai kabisa. Lakini kumbuka ya kwamba hata wewe, hata mimi, kuna wakati tulikuwa hapo. Kwa hiyo instead ya kupiga magoti tuombee hawa watu, instead ya kutafakari tujue ni namna gani tutakavyowasaidia hawa watu, sasa tumevaa viatu vya Mafarisayo. Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo tunawacheka, tunawakejeli bila kujua hao ni wana wa Mungu. Sisi ambao tuko na ujumbe ambao tumepewa na Mungu, hakufai kuonekana kejeli kwa vinywa vyetu, wala dharau, wala chuki. Angalia mpenzi msikilizaji, hakufai vitu kama hizo. In fact, utakapopita kwa kanisa la Aori usikie labda wanatabiri, wanaongea vitu ambavyo vinaenda kinyume na imani yako ama maandiko ya Biblia, usianze kuwachekelea ama kuwakejeli, bali piga magoti, shukuru Mungu maana alikutoa huko. Alafu ombe Mungu akupe hekima namna ya kuwafikia hawa watu, namna ya kuwafikia hawa watu. Angalia, ndio naona tunapofanya debates, tunapofanya mikutano na baadhi ya Wakristo, Waislamu, watu wa madhehebu mbalimbali, kuna watu katika mawazo yao wanafikiria ya kwamba sisi tunapofanya debate na watu wa mataifa mengine ama watu wa madhehebu mengine, wanajenga chuki ambayo sisi hatuna kwenye mawazo yetu. Tunapowashinda kwa hoja, maandiko yanapowafunua, basi wanaweka chuki, wanasema Muislamu sifai kumsalimia, sifai kumsaidia, mtu wa Jumapili sifai kuketi naye, sifai. Wanaweka chuki yetu siyo hiyo. Hapana. Sisi tunafaa tuchukie uongo, sio mtu. Nisikilize. Tunafaa tuchukie uongo, sio mtu. Tunafaa tuchukie uongo ambao ni wa mwanamke kahaba ambao mataifa wamelewa. Lakini hatufai kuchukia watu wa mataifa. Hatufai kuchukia wafalme, bana wamelewa kwa mvinyo ya washarati ya huyu mwanamke wa Ufunuo 17. Maandiko inasema wafalme wamelewa, raia wamelewa. Kwa hivyo ni wajibu wetu sisi kama antidote, kama antidote ya ulimwengu, tuhakikishe ya kwamba tunawapea antidote hawa watu kwa njia inayofaa, ili hiyo ulevi iondoke ambayo wamelewa. Lakini si kuanza kujiona bora, si kuanza tena kujigamba sisi ndio tunajua. Majivuno, my friend, vitu kama hizo hazifai kuonekana kwa vinywa vya wana matengenezo wanaokaa kipindi cha mwisho. Maandiko yanasema lieni pamoja na hao wanaolia, wahurumieni. Sikia, inaweza kuwa hawa watu sasa hivi wanafurahi, lakini kwa maisha ya kiroho ni vilio. Kwa hivyo wewe ambaye unaelewa maisha yao ya kiroho na mwisho wao ni kilio, anza kulia nao sasa hivi. Wahurumie, wajue ni njia gani utakayoitumia kuokoa hawa watu. Sikiliza, angalia, hebu turudi kwa somo letu. Nilikuwa napitia kwa by the way tu. Sikia. Katika quotation moja ambayo niliposoma hii quotation Na nilipoangalia video ya huyu jamaa anaitwa Apostle Jackie, ni jamaa mzuri sana. Kuna siku tuliwahi enda mpaka kwa studio yake kule Kongo, na tunampenda na bado tunazidi kumwombea. Wakongo walitukaribisha kwa uzuri, tena kwa upendo mwingi. Mungu awabariki sana mahali popote mlipo. Sikia, hakuna Mwadventista alitukaribisha Kongo. Hakuna. Tulipoenda tulikaribishwa na huyu Jackie na hawa wengine hawa wanaitwa nani? Kuna huyu jamaa mfupi hivi anaitwa, memsahau jina yake. Sikia, na ni watu wa Jumapili walitukaribisha vizuri, tukafanya mdahalo vizuri, tukafanya na Waislamu, tukamaliza, tukaingia, tukafanya pamoja na wao. Kwa hivyo ni wajamaa wazuri. Mimi sikujua kama Jackie anaweza akafundisha Danieli 7 sawia na sisi. Sikuwahi kujua. Sikuwahi kujua kabisa. Nilipopatana na hiyo kilipo nilishangaa. Sikia. Kwa hivyo hiyo inamaanisha ya kwamba kuna watu wa Mungu katika makanisa haya yaliyo asi. Kwa hivyo hatufai kujenga chuki sasa hivi na hao watu. Hapana. Ndio naona watu tunapofanya debate lazima tuzingatie amani. Lazima tuzingatie maneno yetu yanayotoka kwenye vinywa vyetu. Isimuumize yule ambaye ako kwa makosa, bali maneno yetu ya mfariji, na tuache ukweli ukate kuwili. Sio sisi. Sio sisi kabisa. Kwa nini? Kwenye kitabu cha CHS dada Ellen anatushauri, anatuambia hivi. Anasema CHS anasema 165.2 anasema, sikia hii quotation vile ambavyo anavyosema. Niliposoma hii quotation nikashangaa sana. Angalia. Inaanza ikisema, nuru gizani. Miongoni mwa wakaaji wa dunia waliotawanyika katika kila nchi, kuna wale ambao hawajapiga goti kwa bahari, kama nyota za mbinguni zinazoonekana usiku tu. Kwa hivyo hapa tunaambiwa kuna watu ambao hawajapigia bahari goti. Sikia, wanafananishwa na nyota za mbinguni, kama nyota za mbinguni zinazoonekana usiku tu. Alafu inaendelea nasema, waaminifu hawa watang'aa wakati wa giza litakalofunika dunia na giza kuu la watu katika Afrika ya kipagani, katika nchi ya Kikatoliki za wilaya na Amerika ya Kusini, katika Uchina, katika India, katika visiwa vya bahari. Mungu ana akiba ya anga ya wateule ambao bado itang'aa katikati ya giza hilo. Sikia, tunaambiwa ya kwamba kuna watu ambao hawatapiga goti lao kwa bahari ama ibada ya bahari. Sikia, lakini watu hawa wako katika kanisa la Katoliki, katika Amerika ya Kusini, katika Afrika ya kipagani, katika India, katika China. Sikia, lakini quotation hii inasema hawajapigia bahari goti. Sasa kuna mtu sasa ameanza kujiuliza hawajapigiaje bahari goti na wako huko kwa ibada ya bahari? Wewe tulia, tulia kwanza. Sikia, inasema kama nyota za mbinguni zinazoonekana usiku tu. Zingatia, wamefananishwa na nyota zinazoonekana usiku tu. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba wakati giza la kiroho litakaporejea tena, nyota hizi zilizotapakaa katika madhehebu yaliyo hasi zitang'aa. Sikia, zitang'aa. Ndio naona inaendelea nasema hivi, wakati jitihada kuu ya shetani inapofanywa kuwafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru kwa watumwa kupokea chini ya adhabu ya kifo ishara ya utii kwa siku ya upumziko ya uongo, yaani Jumapili, Sunday law. Hawa waaminifu wasio na lawama na wasio na hatia, wana wa Mungu bila kukemewa, watang'aa. Wameitwaje? Wameitwa wasio na lawama na wasio na hatia. Kwa hivyo wako tu pale kwa Katoliki. Kwa hivyo usimcheke huyo father ambaye anatoa misa kila Jumapili pale. Usimcheke mshirika ambaye anakunywa kidogo na anaenda kwa ibada ya Jumapili. Usimcheke yule ambaye anarukaruka dombolo ya Yesu. Sikia, Mungu anasema ni waaminifu wake wasio na hatia, wasio na lawama. Sikia, Lakini nasema wakati sheria hiyo ama giza, najua giza litajirudia. The history must be rehearsed. Historia ya kipindi cha Dark Ages lazima ijirudie kipindi cha mwisho. Kwa hivyo giza litakapofunika ulimwengu, sikia, giza litakapofunika ulimwengu, maana hawa wamefananishwa kama nyota zinazong'aa usiku tu. Kwa hivyo hawa watu wako na kipindi chao, watang'aa hiyo usiku. Swali, wakati wanang'aa, wewe mwana matengenezo utakuwa wapi? Umewahi jiuliza hiyo? Ama kazi yako ni kucheka tu na kuwakejeli? Wewe Mwadventista utakuwa wapi wakati hawa watakapokuwa wanang'aa? Maana wamefananishwa na nyota ambayo inang'aa usiku. Ndio naona lazima tuwe very careful. Hatufai kuweka uadui na mtu wa Jumapili. Hatufai kuweka uadui na Muislamu yoyote. Na hiyo ndio kitu ambayo tumekuwa tukisema mara kwa mara. Sikia, tunapofanya mijadala, tunapotoa hoja zetu kwa ujasiri, naomba watu waelewe ya kwamba we are not enemy of any man of different denomination. We are not enemy and I will never be enemy. I will never be enemy ya Muislamu. Hata Mwadventista siwezi nikawa adui wake. Hata huyo Ted Wilson, hata Baba Mtakatifu huyo, Baba Mtakatifu, I am not his enemy. Sikia, but nachukia nachukia fundisho ambalo ako nalo, lakini sichukii mwenye ameshikilia hiyo fundisho. Sikia, nachukia fundisho lake, lakini yeye mwenyewe simchukii. Zingatia hiyo. Najua tunapoingilia mafundisho hayo, watu wanachukua chuki ya mafundisho wanaiweka paka kwa mtu. Tunapochukia mafundisho ya Kiislamu ya kwamba ni ya uongo, watu wanachukia hiyo chuki wanaiweka kwa Muislamu. Hapana, haifai hivyo. Maana kuna siku hawa watu wataelewa, watafunguka macho. Sikia, watafunguka macho. Angalia, watafunguka macho. Kwa hivyo hatufai kuweka chuki dhidi yao. Hebu kwanza tumsikilize kwanza, alafu turudi tena tunapoangalia mambo haya ni makubwa my friend. Mimi mwenyewe nastuka na shangaa ninapoona baadhi ya wana matengenezo wengine wao hata wasalimiane wao kwa wao, ati kwa sababu huyo ako kwa kikundi kile, huyu ako kwa kikundi kile, huyu si wa imani, hawasalimiani. Sikia, sehemu zingine huko Meru, niliambiwa kisa kimoja ambacho kilinishangaza sana. Ati kwa sababu wewe si wa imani yangu ama umetoka kati yetu, sasa wewe sikia, wewe mchungaji akiona nimesimama na wewe ambaye si wa imani yangu, unavutwa ushirika. Leo imefikia hapo, lakini mimi nakemea hiyo kitendo, haifai. Haifai. Mimi niko tayari kusaidia Muislamu akiwa na shida. Niko tayari kusaidia father akiwa na shida. Niko tayari kusaidia mtu yoyote ambaye si wa imani sawia na yangu. Maana hatujui kesho itakuwaje. Sikia. Hatujui kesho itakuwaje. Sikia, hatujui kesho. Hebu tusikilize kwanza, alafu turudi tuendelee kuangalia baadhi ya nukuu vile ambavyo tumeshauriwa na watu. Tukubali kusikiliza mashauri ya roho ya nabii. Sikia. Hebu tumsikilize kwanza huyu Apostle Jackie.
Yaani alibadilisha kalendari, mambo yote yaliyokuwa na maana sana
Na watatiwa mkononi mwake wakati na nyakati na nusu ya wakati.
watatiwa mkononi mwake wakati na nusu ya wakati. Bwana akubariki sana.
Milele amina.
Leo dunia iko mikono ya Roma. Ni bongo ni kweli?
Ndio, ni kweli.
Aliharibisha dunia ni Roma. Aliua hata Bwana Yesu. Siasa hakuwa Bwana Yesu. Soma Yohane wa habari njema duzi.
Yohana habari njema 11:47.
Usome pale kuonze. Twende haraka haraka.
Shauri la kuwa Yesu.
Ilitokana na nini?
Basi wakubwa makuhani na Wafarisayo wakakusanya baraza wakasema.
Unaona, kwa ile wakati Roma ndio ilikuwa empire yenyewe ilikuwa inakamata 5 continent.
Ndio.
Wakubwa wa baraza wakaona tutakuwa muhatari na Roma iko namtafuta huyu Yesu.
Wakasema, Tunafanya nini?
Tunafanya nini? Tunafanya nini?
Kwa sababu mtu huyu amefanya alama nyingi.
Nani alifanya alama nyingi?
Yesu Kristo. Kama tukimwacha hivi peke yake, watu wote watamwamini.
Nauliza peple, batu wakiamini Yesu ni mubaya ni mzuri?
Nauliza tena, watu wakiamini Yesu itakuwa mubaya, itakuwa mzuri? Lakini sikia benye Bayahudi baliogopa. Baliogopa nini?
Na Waroma watakuja na wataondoa pali petu na taifa letu vile vile.
Aseme tukimwacha Yesu aendelee kuhubiri hivi, Roma iko namtafuta, tuko kushida. Tuko kushida. Jusi tukimwacha Roma atakuya, atatupiga na ataharibisha taifa letu vile vile.
Na mmoja wao jina lake Kayafa aliyekuwa kuhani mkubwa mwaka ule,
Ule kuhani akabaita akabambia, hamjui kitu,
akawaambia mjui kitu, wala mfikiri ya kwamba inafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu.
Unaona vile Roma iko namtafuta, tumupane. Sababu inaomba tumupane huyu Yesu akufe juu aokoe dunia nzima,
wala taifa lote lisiangamie.
Naye Kayafa aliwazia anasema vile juu ni kuhani, lakini
Maneno ile kusema kwa yeye mwenyewe, akiwa kuhani mkubwa mwaka ule alitabiri ya kwamba Yesu atakufa kwa ajili ya taifa lile.
Kumbi Barome baka execute, yani Bayahudi bakapana Yesu ku Baroma, bakaua Yesu.
Ndio.
Bebaliua Yesu ni Barome. Bebalitesa mitume na kuangamiza mitume. Kamata Biblia Katoliki.
Biblia Takatifu ya Kirumi.
Soma Ufunuo 11:5.
Ufunuo 11:5. Wafasiri wa Biblia hujiuliza ni nani wale mashahidi wale wawili?
Hujiuliza ni nani mashahidi hao wawili? Wengine wanasema ni eklesia.
Wengine wanasema ni eklesia, inashuhudia, inahubiri, inapigana, inaangamiza kwa muda na mwisho kushinda.
Inashuhudia, inahubiri, inapigana, inaangamiza kwa muda. Mwisho Roma atafanya nini?
Atashinda.
Atashinda dunia yote na atashinda kanisa.
Ndio.
Sehemu yenye Yesu atapata ni badogo, lakini huyu atafaa madega za mingi Shuka.
kabisa. Wengine wasani mashahidi wawili hao, labda ni mitume Petro na Paulo yao ilikuwa kuijenga eklesia ya Kristo.
Mitume Petro na Paulo, ambao kazi Tena
wote wawili walifia dini mjini Roma wakati wa Kaisari Nero.
Aliua Yesu ni Roma.
Ndio.
Aliua ba mitume ni Roma Unaposikia tunasema Roma, uone otere wa Katolike njo mwenye anaanzisha dini ya Katolike.
kabisa.
Huyu ni munyama. Shuka, walikufia wapi?
Walikufia wapi?
Biblia inauliza sasa, mitume walikufia wapi?
Wamoja Wayahudi na Waroma walikufia au Yerusalemu au Roma.
Wamoja walikufia Uyahudi wala Yerusalemu au Roma.
Katika miaka ya 18 ya kwanza eklesia.
Twende.
Kati yao Stefano na Yakobo waliuawa Yerusalemu na Wayuda.
Yaani Stefano na Yakobo waliuawa Yerusalemu na Wayahudi.
Petro na Paulo waliuawa mjini Roma.
Lakini Petro alimuua ni Roma Katolika ndio aliua Petro. Na aliua Yakobo ni nani?
Chini ya uongozi wake.
Paulo alimuua ni nani?
Ni Roma.
Yaani wote wawili walifia dini mjini Roma wakati wa Emperere Nero. Unasikia, njo mnyama wa ine, njo mwenyewe alitesa kanisa, njo antekriste huyu. Msitafutie antekriste fasi ingine, antekriste iko Roma. Ukisikia Vatican njo kwenye papa anaikala. Mo Vatican c'était mot latin. Vatican maana yake vat iko trone, karne iko serpa. Vatican maana yake mukiswahili kiti kya joka.
Ndio.
Yaani ile Vatican ni kiti kya shetani, njo maana yake mukiswahili. Wewe ulize padri wako, umuulize Vatican njo nini, atakwambia c'est un mot latin. Mukiswahili baba padri atakwambia ni kiti kya nyoka. Huyu akatesa mitume na kuua mitume. Mumitume mulibakia Yohana, ule Yohana ambaye anaitwa mwana wa Zebedeo, na wengine wote alikuwa alishabaua. Una vile alimfanya, alimtobola macho.
Akaniambia, yale macho uliona pale anapokaa ule kahaba ni watu na makutano
yale macho uliyoyaona hii pali kwenye unaona ukahaba anaikala, hii maji ni watu na makutano na mataifa na lugha.
na mataifa na lugha.
Bwana kubariki sana. Nyama ni utawala. Nyama, ukisoma tafsiri ya mnyama ni ufalme. Tandiske sasa hii nyama yoye ni moya lakini iko na vichwa saba. Inamaanisha nini pembe 10? Ufunuo 17:12.
Na zile pembe 10 ulizoona,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ni nini?
Ni wafalme 10.
Ni wafalme 10. Haiko mapembe 10, lakini ni wafalme 10. Vichwa saba, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Inamaanisha nini katika kitabu cha Ufunuo 17 verset 9?
17:9 Ufunuo.
Ndio.
Hapa maana aliyo ya akili.
Hii ni maneno ya ba intelligent. Kama uko intelligent ndio unaweza pata ufunuo wa hii maneno.
Vile vichwa saba ni milima saba na ukalia mwanamke huyu, na wafalme ni saba.
ni milima na wafalme. Yaani falme saba. Empire Egypte ni kichwa cha kwanza. Empire Asiri ni kichwa cha pili.
Empire ya Babiloni ni kichwa cha tatu. Kichwa cha nne ni Empire Medo-Perse, kichwa kimoja pembe mbili. Ni yani ni puissance mbili, Mede na Uajemi. Yaani Iraki. Kichwa cha tano ni Empire Greece, iliongozwa na Alexander the Great. Shuka.
Watano wamekwisha kuanguka.
Egypte ishapita, Syria ishapita, Babiloni ishapita, Medo-Perse ishapita, Greece ishapita, na mmoja Mwenye iko mtereni kabambi Roma.
Na mmoja yuko.
Kichwa kimoja kiko na pembe mbili. Pembe ya kwanza iko puissance politique, Union Nations Unies, Umoja wa Mataifa. Pembe ya pili iko ecumenisme, umoja wa kidini. Branch yake iko ECC. Kama dini yako iko ECC, mu ECC, jua mko branch ya 666, mbingu hamutaenda. Na mwingine Mwenye alikuwa yakuya bado njoo, kichwa kimoja pembe mbili.
Na mwingine hayakuja bado.
Pembe ya kwanza ni Amerika, pembe ya pili ni Angleterre.
Na atakapokuja imempasa kukaa wakati kidogo.
Hivi Amerika na Angleterre basha ingia, bata plonger wakati, watafanya ni wakati kidogo. Kama hata Biblia Katolika. Shetani
Shetani anapima kukausha ushindi wa Kristo.
Anapenda kuonesha watu kama
Anapenda kuonesha watu kama si Kristo ndiye Bwana wa uzima wao.
Si ni kweli? Leo wanaitika kama Yesu ndio Mungu?
Wanakataa.
Wanaitika ubatizo wa Yesu?
Wanakataa.
Hawezi itika juu ya nini? Shetani anapima kukausha ushindi wa Kristo. Anapenda kuprouver watu kama si Kristo ndiye Bwana wa uzima wao.
Kama anataka kuishi, asema shetani, ni lazima ajitolee mtu na dhamiri Kwa bwana mwingine aliye mfalme wa Roma, mwakilishi wa kwanza wa kisiasa.
ni lazima kwa bwana mwingine. Représentant wa kwanza wa politiki mu dunia yote ni nani?
Iko Pape wa Roma.
Alifanya cour pénale.
Ni Pape
wakati alikuwa angaliki, si Pape Jean Paul II?
Mbele ya kufa.
Mfalme aliyekaza kwa ushupavu amri ile.
Mfalme aliyekaza kwa ushupavu amri ile Ni Kaisari Domitiano.
ni Kaisari Domitiano. Ile sanamu yangu iko wapi? Wakati Yohana alipoandika
Wakati Yohana alipoandika kitabu chake cha Ufunuo, Domitiano alikuwa akijizania kuwa Mungu.
Domitien Katika barua yake,
Katika barua yake na tesa yake akiandika, Bwana na Mungu wenu, au Mwokozi wa dunia, au mwana wa Mungu.
Bwana na Mungu wenu, Akafanya nini?
Akajengesha mahekalu na sanamu zake mahali kote.
Katolika hakuletaka maneno ya Mungu. Katolika aliletea batu mamusée, masanamu. Baada ya kujenga eklesia, akatia masanamu duniani kote, akatuma watumishi wake.
Akatumia watumishi wake katika kila jimbo Kwa kuhimiza ibada za kuabudu sanamu yake.
kwa kuhimiza ibada. Akahimiza maparokia sasa mu Ulaya yote, Afrika yote kuabudu sanamu.
Wale waliokataa, hasa Wakristo, Walihamishwa ugenini, Na wengine waliuawa.
hasa Wakristo, walihamishwa ugenini. Na wengine waliuawa. Na wengine
Na wengine walizuiliwa wasichuuze.
Wewe usikie christianisme leo, Bakristu baliuawa, ba Paulo, ba Petro baliuawa. Shuka usikie.
Mnyama wa kwanza ni mwiga mzao wa Kristo.
Mnyama wa kwanza ni mwiga wa mzao wa Kristo.
Ana nguvu, cheo, enzi, uwezo,
cheo, kiti cha enzi, uwezo, sawa sawa na mwana
kondoo. Maana serikali ya Roma, Maana serikali ya Roma
nini? inataka kuwa bwana wa ulimwengu huu. Kutiisha, Roma atatia dunia yote chini ya miguu yake.
kutiisha wote. Na kuabudiwa nao.
Wengi
wanamwabudu.
Ecumenisme, yaani umoja wa madini, branch yake iko ECC. ECC ni branch ya nani?
Ya 666.
Si ni branch ya Katolika?
Ndio.
Unafuchika nini? Mbona?
Akafika pale alipokuwa, na wakati alipomwona akamhurumia, akakwenda karibu na akafunga vidonda vyake, akatia mafuta na mvinyo.
akakwenda karibu naye, akatia mafuta, Hii mvinyo alimtia kuvidonda ni mvinyo ya sapilo, whisky wala mvinyo ya dawa?
Mvinyo ya dawa.
Kuko mvinyo ya dawa mu maandiko.
Kabisa.
Sasa mvinyo yenye Mungu anakatala ni ile yenye ilishakuwa makali, inaanza lewesha mtu. Na njo unakuwa mtu wa fujo, kujenga marancune ndani ya quartier, unaanza unakuwa problématique na watu. Njo yenye Mungu anakatala. Kamata Mezali.
Mezali 23:29.
Shuka pale, 30.
Nani ana taabu?
Mkunywa pombe.
Nani ana huzuni?
Batoto wakiwafukuza kwa masomo, napenda furahi. Alizikunywa lakini atasirika.
Kabisa.
Twende.
Nani ana mabishano?
Mtu mwenyewe anapigania Barça na hayue Barça. Si mlevi?
Nani ana manunguniko?
Manunguniko. Si ni mlevi?
Nani ana vidonda visivyo na sababu?
Mwalimu, vidonda visivyo na sababu. Akilewa anaanguka mu caniveau, analumia. Bapolisi wanapiga usiku. Si mlevi?
Ndio.
Twende.
Nani ana macho mekundu?
Macho mboga. Basi unaona sababu. Wewe unaniuliza. Mlevi.
Wale wanaokaa saa ndefu kwa mvinyo.
Biblia inasema ni wale wanaokaa saa ndefu kwa nini?
Kwa mvinyo.
Ndio namkutana kwa. Analeta mambo lelele. Baba Fifi kiwelewele. Unaona anaanza mwanaume mzima intellectuel. Yuko anacheza mbele ya watoto. Nini namfanya hivi?
Mlevi tu.
Mlevi. Mimi akikwambia unasema unaona ni critique ile. Hapana.
Objectif yetu haiko kucritiquer, uache. Mungu apendi uendelee na pombe sababu consequence ya pombe, Loti alilala na bafie yake, kisha kulewa akalala na bafie yake bila kujua.
kabisa,
Na ile kizazi ilikuwa kizazi ya laana. Mungu anakataza usikunywe pombe. Twende.
Wale wanaokaa saa ndefu kwa mvinyo, wanatafuta mvinyo uliochanganyika, wewe usiangalie mvinyo wakati ilipo nyekundu.
wale wanaotatuta mvinyo, lakini Sasa njoo mvinyo ya tatu ile. Wewe usiangalie wakati inakuwa nyekundu,
wakati inapotoa rangi yake ndani ya kikombe, wakati inaposhuka pasipo matata, kwa mwisho inauma kama nyoka kama fira.
wakati inaposhuka pasipo matata, na kuchoma Macho yako,
macho yako yatatazama mambo mageni.
Unaweza wazia mamako mkwe anakuwa fiancé, ijapokuwa ni mamako mkwe, lakini nakufanya hivi ni nini?
ndio, Ulevi.
Kumbukumbu la Torati 4:16.
Kumbukumbu la Torati 4:16.
Bwana akubariki sana.
Usiharibu nafsi zenu na kujifanyia sanamu ya kuchonga.
Bana kuambia huyu ni Mama Maria. Nani alikamataka Maria photo?
Hakuna mtu.
Maria alizaliwa mu 3e generation, appareil photographique ilikuwa hayakuwaka. Mkatosha hii picha yake wapi? Wa vile watu watapotea
sana.
Ni ushabiki tu. Twende.
Musiharibu nafsi zenu sanamu ya kuchonga, mfano wa sura yoyote.
na kujifanyia na kujifanyia sanamu ya kuchonga, Nani alikwambia kama huyu ndio Mama Maria? Lakini mwana kudanganya utamjua mwenyewe na kubaba vipi. Twende.
Mfano wa sura yoyote.
Sasa nani anaitika kama ni sura ya Maria? Kama hata Biblia ya Katoliki.
Biblia takatifu ya Kirumi.
Bible. Verbum.
Verbum Bible kutoka 24.
Barikiwe sana.
Na vivyo hivyo Katolika inakubali
Eklesia inakubali na inaruhusu
kuweka sanamu ya Bikira Maria sanamu za watakatifu wengine.
na Wapi?
Kanisani au nyumbani mwa Wakristo.
Unaona, ndio Katolika. Katolika ndio anapoteza watu hivi. Kisha nakwambia seme ndio dini ilianzaka. Tunanile hapa ni zero, hakuna kitu, mtafute Yesu bure. Mungu anakatala sanamu za hata wa Korinto wa pili, Twende
wa kwanza, Wakorintho wa pili 6:16.
Ubarikiwe sana.
Tena hekalu la Mungu na mapatano gani pamoja na sanamu?
Kama mnasema Katolika ni kanisa ya Mungu, itakuwa tena na marelasio gani na masanamu?
Kwa maana nyinyi ni hekalu la Mungu aliye hai.
Kama Mungu alivyosema, nitakaa ndani yao na nitatembea katikati yao, nami nitakuwa Mungu wao, wao watakuwa watu wangu,
kama Mungu alivyosema, nitakaa ndani yao, nitatembea katikati yao, nami nitakuwa Mungu wao, watakuwa watu wangu. Kwa sababu ya neno hili.
Sikia wewe muangaliki kule, ufanye nini?
Tokeni katikati yao.
Toka. Usikupatia ndugu mkono, mwambie solution ni kutoka tu.
Solution ni kutoka tu mwaibi. Mukatengwe nao.
Bwana anasema.
Bwana anasema.
Hapa tunanile ni zero. Ungaliki huku Katolika, huyo ni porte d'entrée ya jahanamu. Utapotea bure. Tunaenda hapo.
Angalia, anafundisha exactly kama vile ambavyo tunafundisha, lakini bado yuko katika kanisa la Jumapili. Sasa unatoa wapi nguvu na ujasiri wa kuchukia mtu kama huyu? Unatoa wapi? Kama wewe si shetani, kama wewe hujakuwa possessed na roho ya shetani. Sikia, hatufai kuchukia watu wa madhehebu mengine kabisa. Sikia, huyu jamaa anafunua system ya Kiroma sawia na sisi wana mategerezo. Anafundisha sawia na sisi, lakini kuna vipengee bado hajajua. Kwa hivyo ni jukumu letu kumvuta karibu, kumwombea, kumshawishi, kumfunulia kweli ambazo bado hajaelewa. Sasa mtu huyu kama huyu anafunua hii system ya Kiroma, ona fikiria Mungu akimguza, hata kuwa mhubiri mzuri wa kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Mungu akiamua tu leo kuna pointi ambazo huko unaelewa, kuanzia leo nataka uelewe. Sikia. Na Mungu atamguza aje kama wewe ambao uko na ujumbe wa malaika watatu, pointi ambazo huyu anafaa zielewe, vipengele ambavyo huyu anafaa aelewe ili akamilike katika ujumbe, wewe umeweka uchuki na yeye ati kwa sababu ni wa Jumapili. Mungu anatutumia sisi kama vyombo. Sikia, kuna quotation ambayo inasema Mungu anataka kuona tabia yake miongoni mwetu, tuwakilishe roho wake hapa duniani, And his character, tabia yake. Sikia. Kwa hivyo tunapowakilisha tabia ya Kristo, Mungu anatutumia sisi kuonyesha vipengele muhimu ambazo hawa watu bado hawajajua. Kwa hivyo huyu anahubiri ukweli ambao anaujua kwa kipindi chake, na kuna wengi miongoni mwa hawa viongozi wa makanisa, miongoni mwa hawa these ministers, they have some truth, lakini sio ukweli wote walionao. Kwa hivyo kama wamepiga hatua ya kuelewa ya kwamba Biblia ni neno la Mungu, ya kwamba verses fulani zinasema hivi na hivi, kwa nini tusijenge urafiki? Kwa nini tusiwaombee? Kwa nini tusiweke mazingira ya kuwajulisha vipengele vingine ambavyo bado hawajaelewa ili waweze kukamilika katika ujumbe? Kwa nini tuweke chuki? Kwa nini tuweke chuki? My friend, maandiko yanasema hivi kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, nafikiri ni 3 mstari wake ni wa 15, inasema wala msiwe kama wa Kaini, maana Kaini alimuua ndugu yake. Alafu inasema yeye amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Mara nyingi huwa tumezoea kusema chuki ni mtu alakuchukia, chuki ya kawaida tu. Mmekosana na mtu, labda amekukosea, amekukanyaga mguu, ama amekutusi, ama amekusema vibaya, wewe unaweka chuki, unamwambia kuanzia leo sitaongea na wewe, tukipatana pita hii njia na mimi nipite hii. Sikia, mwingine mkipitana na yeye kwa njia anatema mate chini, kwa yani ni kama ameona kinyaa, anatema mate chini. Sikia, wewe unatema mate chini, mwenzako anameza, anakuwa na afya. Wewe chuki kama hizo, chuki kama hizo, tumezoea hizo chuki. Sikia, lakini leo kuna chuki ambayo baada ya mtu kuelewa neno la Mungu, badala achukie uongo wa shetani na uovu wa shetani ambao ameambukiza watu, yeye anachukia paka mtu ambaye ameambukizwa uongo wa shetani. Anajisahau hata yeye alikuwa hapo. Sikia, tunasoma kitabu ambacho kinaitwa 20MR 127.1. Sikia, tunaonywa tusichukie watu wa makanisa mengine kama baadhi ya wana matengenezo na baadhi ya Waadventista wanavyofanya. Sikia, naendelea kusema hivi. Kazi ya nyumba kwa nyumba ni njia moja yenye mafanikio sana ya kufikia nafsi, lakini siyo njia pekee ambayo Mungu ametoa kwa ajili ya kuendeleza kazi yake. Matangazo yaliyoamuliwa yanapaswa kufanywa, lakini kuhusu safu hii ya kazi, nimeagizwa kuambia watu wetu katika kufanya kazi hii door to door na kazi ya Mungu. Ellen White anasema ameagizwa kuambia watu wake, jilindeni katika kuwasilisha ujumbe. Tujilinde namna tutakavyopeleka ujumbe. Let us be vigilant. Let us be careful. Wacha maneno yetu yawe ya kuvutia, yawe ya kupendeza. Sikia, nimeagizwa kuwaambia watu wetu, jilindeni katika kuwasilisha ujumbe. Usifanye msukumo wa kibinafsi kwa makanisa mengine. Tunaambiwa hapa, usifanye msukumo ya kibinafsi, na hiyo ndio mimi naongelea. Usikuwe na msukumo wako wa kibinafsi useme, acha mimi nijisukume mbali, sitaki kushirikiana na hawa, sitaki kuongea na huyu, sitaki huyu, nikimuona huyu anaabudu jua, huyu anaabudu misalaba. Maandiko yanasema tusifanye msukumo wa kibinafsi kwa makanisa mengine. Hata kanisa Katoliki la Roma, malaika wa Mungu wanaona katika madhehebu mbalimbali wengi wanaoweza kufikiwa kwa tahadhari kubwa tu. Sikia, malaika wanapowatch, wanapotembea, maana kazi ya malaika ni kupanda na kushuka. Wanaangalia makanisa haya, wanaona kuna watu wa Mungu ambao wako pale, wakati wao utafika watatoka. Kuna watu ambao kuna ukweli fulani, wanaishi kulingana na ukweli ambao wanaujua. Kuna watu ambao wanang'ang'ana kila siku waishi kulingana na ukweli ambao wanaujua. Sikia, ndio unaona tunaonywa tujilinde nafsi zetu. Sikia, tunapofanya mikutano nao, tunapowasilisha ujumbe wetu, waache tuwasilishe kwa njia ya upendo. Tusiweke chuki, usimkasirikie. Angalia, Usijivune mbele yake, maana watu hawa wanafaa waone tabia yetu. Ndio naona Yesu akasema hivi kwenye kitabu cha Mathayo 11 11 mstari wake ni wa 29, anasema jitieni nira yangu, jifunze kwangu. Hiyo andiko lina maana kubwa. Sikia, tujifunze kwa Kristo, tujifunze kwake, na nitakuonyesha vile Kristo alivyofanya ili tujifundishe kwake sasa hivi. Sikia, tujifunze kwake. Anasema tujifunze kwake. Je, yeye iko siku aliwahi tusi mtu wa imani tofauti na yake? Kuna siku Yesu amewahi wachukia watu ambao si wa imani yao? Tunakumbuka hata anapowekwa msalabani, Yesu anawaombea msamaha, anasema Baba wasamee, maana hawajui wanalolitenda. Tunafaa tuwe na hiyo upendo. Hata leo mtu akuweke gerezani kwa sababu ya the third angel's message, jirani yako, haufai kumchukia kabisa, bali muomba kama Yesu alivyoomba. Muombe, mwambie Mungu msamee, maana ajui kila anachokifanya. Muombe. Lakini usikuwe pale gerezani na chuki, unasema nikitoka nje sitawahi msalimia huyo jamaa, huyo helda wa kanisa la SDA, huyo padri wa kanisa la Katoliki, nikitoka hapa sitawahi msalimia tena, maana amenisababisha nimeingia ndani. Hiyo chuki haifai. Tunafaa tujifunze kwa Yesu. Angalia, hebu tusome kwanza kwa tafsiri ya Kiswahili, pia Waswahili nao wapate hii kitabu cha 20 MR 127.1 inasema, kwa hiyo tuwe makini na maneno yetu. Tunafaa kuwa makini. Wahudumu wetu wasifuate msukumo yao wenyewe katika kukemea na kufichua mafumbo ya uovu. Juu ya mada hizi ukimya ni ufasaha. Wengi wamedanganywa, ni kweli. Tunapoangalia ulimwengu umedanganywa. Sema ukweli kwa sauti na maneno ya upendo. Sema ukweli kwa sauti na maneno, zingatia hiyo point, na maneno ya upendo. Kemea dhambi kwa upendo. Sikia, mara nyingi wengi wetu tumekuwa na maneno ya kejeli. Tumekuwa na maneno ambayo ni ya kujenga chuki. Tuachane na hizo vitu kabisa. Wache tukemee dhambi kwa upendo. Imesema tuseme ukweli kwa sauti na maneno ya upendo. Kristo Yesu atukuzwe. Endelea na uthibitisho wa ukweli, simamia ukweli. Usiache kamwe njia iliyonyoka ambayo Mungu ameweka kwa kusudi la kumpa mtu msukumo. Msukumo huo unaweza kuleta madhara mengi na usiwe na manufaa. Yaani tunapokuwa na hiyo msukumo ya ubinafsi, mimi, unajiona mimi ndio najua ukweli. Saa zote sikia, saa zote wewe ndio kusema. Sometime unajinyenyekeza ili upate ule mtu ambaye ako kwenye era. Sometime inafaa uvae viatu vyake ili uweze kumuokoa. Maandiko yanasema na wengine waokoeni kutoka katika moto. Sikia, tutaokoaje? Tutawanusuruje tukiwa na chuki katika maisha yetu? Kwa hivyo mwana matengelezo wa kweli, chuki haifai kuwa kwa nafsi yake. Maana tunaambiwa na ubinafsi na msukumo wa binafsi, mimi, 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 mimi mwana matengelezo, wewe. Haifai kabisa. Maana inasema hivi inaweza leta madhara makubwa kwako wewe na utakuwa umezuia huyo. Maana ataona tu sasa huyu mtu ananihubiria Yesu na akona majivuno. Lakini unaweza peleka ujumbe wako kwa njia ya unyenyekevu. Huyu jamaa aone kweli mimi huyu jamaa namuonea. Vile ameweka hiyo kweli kwa njia ya unyenyekevu. Mbona nisikubali? Mbona nisiamini? Hata malaika wafurahia waone unyenyekevu ambao Kristo alikuwa nao ukifunuliwa kipindi hiki chetu. Wafurahia hiyo unyenyekevu vile ambavyo amewasilisha. Lakini si kejeli, si matusi, si chuki, haifai kabisa. Haifai kabisa. Niendelea kusema msukumo huo unaweza kuleta madhara mingi na usiwe na manufaa. Inaweza kuzima usadikisho katika akili nyingi. Hebu neno la Mungu ambalo ni ukweli lisimulie hadithi ya kupatana kwa wale walio katika makosa. Hebu neno la Mungu La ukweli lisimulie hadithi ya kupatana kwa wale walio katika makosa. Wacha tuwaambie ukweli. Wacha neno la Mungu lisimuliwe kwa njia ya upendo, kisha hao wakasirikie hiyo ukweli. Lakini wasikukasirikie wewe, na wewe naye usikasirikie yeye. Wewe mwambie kwa njia ya upendo na uzidi kumwombea na umhurumie. Lakini yeye kama atakuwa na chuki, wacha akasirikie hiyo kweli. Hivyo ndio tunafaa tuweze kufanya. Leo mwanareforma akikuona tu umepiga hata picha na padri, anaanza kusema kwani umeanza kwenda Katoliki? Leo hata wakikuona tu umepiga picha na mwanasiasa leo, mwanasiasa wanaanza kusema wewe umeanza kuwa rafiki wa ulimwengu. Kwani tuko wapi? Si tuko kwa ulimwengu? Si tuko kwa ulimwengu? Sikia, si tuko kwa ulimwengu? Kwa hivyo lazima tuonyeshe urafiki wetu na wanadamu wenzetu ili tuwafikishie ujumbe. Lakini si dhambi, lakini si dhambi kukaa na mwanasiasa, si dhambi. Wala kuzungumza na mwanasiasa si dhambi. Kuna quotation ambayo inasema Mungu ako na watu wake katika mashirika makubwa ya serikali, government, kuna watu wa Mungu pale. Kwa hivyo wewe usifikirie ya kwamba wewe kwa sababu wewe ni mwana matengenezo uko na ujumbe ukafikiria ni wewe peke yako. Hapana. Kuna wengi ambao watapokea kama wewe katika hizo mashirika. Kwa hivyo hatufai kuweka chuki, hatufai kuweka uadui kabisa, hatufai. Hatufai kuweka uadui kabisa. Angalia. Ukitaka kujua hiyo, sikia hii quotation ambayo tumezoea kuisoma. Inasema hivi katika LDE 158.1, inasema, I saw that God has a honest children among the nominal Adventists and the fallen churches. And before the pledges shall be poured out, ministers and people will be called out from these churches and will gladly receive the truth. Sikia, tunaambiwa ya kwamba Mungu ako na watoto wake waaminifu katika Uadventista wa jina, nominal Adventist and fallen churches, na makanisa yaliyoanguka. Na kabla ya mapigo saba kumwagika, watumishi hawa, ministers and people, viongozi hawa na watu wataitwa watoke katika makanisa haya. Swali, Mungu ndiye atashuka waite hawa watu kutoka kwenye hizi makanisa zilizoasi na Waadventista walioasi? Ni Mungu atashuka? Naomba ufikirie hapo na utafakari. Ni Mungu atashuka awaambie, wewe Kimani toka kwa hii kanisa SDA, wewe Njoroge toka kwa hii kanisa ya Katoliki? Ni Mungu atashuka? Ni nani atafanya hiyo kazi? Ni sisi. We are the vessels of God. Sisi ni vyombo. Kwa hivyo lazima tuwe na hii jambo kwa mawazo yetu ya kwamba Mungu atatutumia sisi kuita watu kutoka katika nominal Adventist, katika fallen churches. Sikia. Kwa hivyo kama Mungu atatutumia sisi kuita watu katika makanisa yaliyoanguka, je, tunafaa kuweka chuki kati yetu na wao? Can we put a gap between them and us? No. Kama kweli hawa watu sisi ndio tunafaa tuwafikie, tuwaite watoke kule, then we have to change our tactics. Sikia, tunafaa tuondoe chuki, tunafaa tutengeneze urafiki na wao. Lakini leo ukijaribu kutengeneza urafiki na mtu, hata padre, sikia, ujaribu kupiga picha tu na yeye pap, alafu useme wacha niweke Facebook, utasikia vile watu watasema, tulijua tu nyinyi ni pesa mnatafuta, mmeenda kuchota huko pesa, tumejua tu nyinyi amwende mbali. Utasikia maneno maneno. Sikia, tunashauriwa na roho ya nabii that God will call these loved ones from the different denomination, from different churches. God has a honest people in these churches, foreign churches and nominal Adventist. Sikia, kama kweli tunakubali sisi ndio tutakaotumika kuwafikishia ujumbe hawa ambao wako pale, sisi kama kweli tunakubali ni sisi, then let us think twice, twice. Tufikirie mara mbili. How are we going to settle with our brothers?
from different churches. Tufikirie mara mbili. Tutafakari. Ndio tumeambiwa katika quotation ya kwanza ya kwamba tunapowasilisha ujumbe wetu tuzingatie maneno yetu, tusisukumwe na msukumo wa kibinafsi. Tuondoe hiyo, tuelewe. Kwa hivyo leo mimi na wewe mwana matengenezo, Mwadventista, unapojadili na Muislamu, unapojadili na mpagani, jua ya kwamba unajadili na mtu ambaye anahitaji apokee ujumbe wako. Lakini namna utakavyojiwasilisha mbele yake ndivyo atakavyo determine. Maandiko yamesema wacha ukweli ukate kuwili, lakini tusikate mioyo ya watu na kejeli za vinywa zetu na chuki ya moyo wetu, lakini wacha ukweli ukate. Wafikishie ukweli, kisha waachie Mungu, kisha Mungu ataguza mioyo yao. Na pia ili Mungu aguze mioyo yao, lazima aone effort yetu, lazima aone upendo wetu kwao. Maandiko yanasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Wewe sikia, kama ingekuwa ni wewe, ungejaribu kutoa, ungeweza kutoa mwanao pekee akuje kwa hii ulimwengu, hii ulimwengu tu. Sikia, hii ulimwengu hii ulimwengu, dunia ya wanyang'anyi, dunia ambayo imejaa corruption, dunia ambayo unajua kweli mwanangu akienda ataenda kufa. Ni nani angefanya hiyo jambo? Ni nani? Ni nani? Maandiko yanasema kwa sababu ya upendo alipenda huyu mnyang'anyi. Ndio unaona kwa msalaba alipatikana. Kwanza kulikuwa na mnyang'anyi na mwizi, mmoja akaokolewa. Yesu hakutumia fursa hiyo wakati mnyang'anyi ako huko na mwizi ako huko, akaanza kuwashambulia na kuwakejeli akiwaambia, nyinyi nanyi mbona mlienda kuiba? Kwani hamkuwa mnajua ya kwamba wizi ni mbaya? Hapana. Hakuanza kwa hayo, na alikuwa amejua amesulubiwa na mwizi na mnyang'anyi. Sikia, mpaka wanyang'anyi, mnyang'anyi na mwizi mwenyewe, wakati mmoja amemwingilia, amemshambulia Yesu. Yesu mwenyewe, ukitaka kujua upendo ambao tunafaa tuwe nao na tabia ambayo tunafaa tuwe nayo kama ya Kristo, Yesu hakumrudishia maneno. Maana huyu alimwambia sasa, wewe kama ni mwana wa Mungu si ututoe hapo. Wewe kama ni mwana matengenezo, wewe mbona dunia inapigwa na corona? Mbona mvua, simuombe huyo Mungu. Wewe wewe. Yesu alimwangalia na macho ya upendo tena ya huruma. Mpaka mwingine akaona, huyu mwingine akaona huyu amemuingilia huyu mtu bure, akamwambia mbona namuingilia huyu mtu? Ana makosa. Sisi ndio tuko na makosa. Na akasema unikumbuke katika ufalme wako. Hapo ndio Yesu akatamka. Akatamka for the first time waliposulubiwa mwizi na mnyang'anyi. Yesu anatamka baada ya kuwa insulted, baada ya kukejeliwa na mnyang'anyi, baada ya kukejeliwa na huyu. Sikia, aliposikia point conversation ya muhimu ya huyu mwingine, ndio sasa akatamka. Inamaanisha na pia na sisi tuelewe ni wakati gani wa kutamka. Si tu kutamka kwa sababu umepewa mdomo, si tu kwa kutamka kwa sababu unataka kujidefend. Hapana, tuelewe the right time of response, tuelewe wakati mwafaka mzuri wa kujibu. Tutafakari, tujifundishe kwa Yesu namna ya kuwasilisha ujumbe wetu. Yesu alimrejeshea maneno ya upendo, akamwambia kuanzia leo utakuwa nami katika peponi. Sikia, Yesu akaombea waliomsulubisha, akamwambia Baba, wasamee hawa, maana hawajui walitendalo. Je, kama ni wewe umewekwa ndani saa hii? Nakwambia chuki ambayo baadhi, sisemi wana matengenezo wote, mtu asinikasirikie hapa, sisemi wana matengenezo wote, baadhi yao wako na chuki, wako na hasira, na wengine hata hawezi nipigia simu, hawezi kabisa kunipigia simu. Maana wakati tulipoketi tukajadili, tukaona yeye anaamini tofauti na mimi, kuanzia hapo simu aliblock. Oh, kuna roho ya shetani my friend. Wewe ni ndugu ya shetani. Najua Yesu alimwambia Petero, rudi nyuma yangu shetani.
Maana alikuwa na yawaza ambayo ni ya shetani. Kwa hivyo kuna wengi wako na mawazo ya shetani. Wanafikiria ya kwamba tunapochukia uongo wa shetani, chuki hiyo inafaa ipelekwe mpaka kwa mtu ambaye ameambukizwa uongo wa shetani. Hapana. Haifai hivyo. Haifai kabisa. Sikia. Kwenye kitabu cha Evangelism inasema hivi, Evangelism 144.1 inasema tunakemewa na tunaonywa, tunaambiwa epuka vizuizi visivyo lazima. Epuka vizuizi visivyo lazima. Sikia, inasema tunapoingia mahali tusijenge vizuizi visivyo vya lazima kati yetu na madhehebu mengine. Tusiangalie maneno ambayo hayana maana. Saa zingine tunaendanga hata kwa mikutano, unasikia umetusiwa, umekejeliwa na Muislamu, umekejeliwa na mtu wa kanisa tofauti, lakini wewe haufai kubeba hiyo chuki uanze kumkejeli yeye naye, ama hufai kutusiwa, ama hufai kutusiwa tena wewe naye uanze kumtusi. Hapana. Hiyo ni njia ya kuweka vizuizi. Shetani atatumia hiyo matusi kuweka vizuizi, huyo mtu hatakusikiliza. Mara nyingi tunakuja mpaka tunavunjiwa vyombo vyetu vya mahubiri. Lakini je, sisi tunafaa tuvunje vyao? Hapana. Tunawaachia Kristo na tunaendelea, na bado tunaendelea kuonyesha upendo kwao. Mara nyingi tunatusiwa kwenye viwanja, lakini tunatulia, maana tunajua ya kwamba tukishika hizo vitu ambazo wanazileta zinaweza zitaweka vizuizi, na shetani atatumia hiyo njia tuonekane tuko na makosa na pia kuzuia wao wasipokee ujumbe. Tunafaa tudumishe upendo throughout, amani throughout. Waibrania nasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Haijasema Wakristo peke yao, haijasema mtu wako wa imani peke yako, inasema tuwe na amani na watu wote. Kwa hivyo tunapopeleka ujumbe, tunapokaa na majirani zetu ambao si wa imani yetu, tujaribu kuepuka vizuizi ambavyo vitaleta chuki miongoni mwetu, vitaleta chuki, vitazuia wasipokee ujumbe wetu. Maandiko yanasema sisi ni nuru, sisi ni nuru ya ulimwengu, sisi ni chumvi ya ulimwengu. Kama sisi ni chumvi ya ulimwengu, sisi ndio tunafaa tutie ladha katika ulimwengu. Inamaanisha mahali palipo na chuki unafaa uende usawazishe hiyo chuki iishe. Wewe ni chumvi. Sikia. Inasema epuka vizuizi visivyo lazima. Angalia, ninaona tunapotusiwa, tunapovunjiwa vitu, bado tunaendelea kuwahubiria na bado tunawaita tufanye mijadala na wao. Hatuwezi tukaweka chuki kama hiyo. Na wewe unayenisikiliza, elewa ya kwamba hivyo ndivyo unafaa kufanya. Si kuchukia jirani yako ati kwa sababu ni Muislamu, huwezi mpatia chumvi, huwezi msaidia. Leo ati kwa sababu ni Mkatoliki huwezi wewe. Hiyo chuki ondoa kabisa. Kristo hajawahi tuambia hivyo. Inasema lazima tusijenge vizuizi visivyo vya lazima kati yetu na madhehebu mengine, haswa Wakatoliki, ili wafikirie kwamba sisi ni maadui wao wa wazi. Hatupaswi kujenga chuki kati ya akili zao bila ya lazima kwa kufanya uvamizi juu yao. Kuna wengi miongoni mwa Wakatoliki ambao huishi kupatana na nuru walio nayo bora zaidi kuliko wengi wanaodai kuamini ukweli wa sasa. Tunaambiwa kuna Wakatoliki ambao wamepewa, wako na nuru na wanaishi na hiyo nuru na wameishikilia kuliko hata wewe ambayo unajiita mwana matengelezo. Kuishi kulingana na nuru ambayo uko nayo imekuwa shida kwako. Lakini kulingana na huyu Mkatoliki ile aliyejua kidogo, anaiisha na ameishikilia 100% kuliko mwana matengelezo. Tunaambiwa hivyo. Inaendelea nasema, na Mungu hakika atawajaribu na kuwadhibitisha jinsi ambavyo ametujaribu sisi na kutudhibitisha. Mungu anasema ataweza kuwadhibitisha kama alivyotudhibitisha sisi pamoja na kuwajaribu. Kwa hivyo tuondoe chuki katika miongoni mwetu. Sikia, hata kuna mwingine sasa hivi ninapoweka hii video hii ya huyu Apostle Jackie, ataanza kusema kwani siku hizi mko na imani moja. Wewe utasikia tu kokome, utasikia tu kejeli hapo. Sikia, mimi siko hapo. Wewe endelea. Endelea. Sikia. 3T 462.2 inasema uzingatiaji wote unapaswa kuonyeshwa Kwa wale walio katika makosa na sifa zote zinazotolewa kwao kwa uaminifu. Tunafaa tuzingatie pakubwa sana ili kuonyesha watu ambao wako kwenye makosa. Tunapaswa kuwakaribia watu kwa kadiri tuwezavyo, na ndipo nuru na ukweli tulio nao unaweza kuwanufaisha. Sikia, tunafaa tuwakaribie ili waweze kufaidika na nuru. Utakaribiaje mtu ukiwa na chuki? Utakaribiaje kama uko tayari kumsikiliza? Lazima usikilize hoja zake na ujibu hoja zake kwa upendo. Tunaambiwa tunapaswa kuwakaribia watu kwa kadiri tuwezavyo, na ndipo nuru na ukweli tulio nayo inaweza kuwanufaisha. Lakini kwenye hii quotation, dada ile pia alikuwa na address jamaa mmoja ambaye hakumtaja jina. Alisema lakini ndugu E. Ndugu E alibana jina lake liko kwa mabano, akatumia ndugu E. Kama wahudumu wetu wengine, anaanza vita mara moja dhidi ya makosa ambayo wengine wanayadhamini. Wewe alikuwa ni mshambuliaji hodari, ndugu E. Mara moja tu wewe hakuwa anangojea. Lakini Ellen White anamkemea, anamwambia tuliza boli, peleka ujumbe kwa upendo, wacha hizo vijembe vijembe, wacha kejeli. Sikia. Dhidi ya makosa ambayo wengine wanayathamini. Hivyo anainua ugomvi wao na mapenzi yao yaliyowekwa, na hii inawashikilia katika silaha ya chuki ya ubinafsi ambayo hakuna kiasi cha ushahidi kinachoweza kuondoa. Kwa hivyo ukipeleka ujumbe kwa njia ya chuki, kwa njia ya ubinafsi, kwa njia ya kujiona, kisha watu wakanotice hivyo, hao watu wameangamia na wamepotea hivyo. Wataokolewa kivipi? Lazima tuvae viatu vyao. Ndio naona Danieli kwenye kitabu cha Danieli 9, hebu soma kwa wakati wako. Danieli 9 mstari wake ni wa 4, baada ya wao kutoka katika nchi ya Babeli baada ya miaka 70. Danieli alipoelewa wakati huo umefika sasa, alianza kuomba. Na alipoomba anasema, E Mungu, tumekosa. Tunaomba utusamee makosa yetu. Anaomba kana kwamba yeye ndiye aliyekosa. Lakini tunaelewa kwamba Danieli katika historia, yeye hajawahi abudu sanamu, hajawahi mkosea Mungu, isipokuwa jamii yake ndiyo waliomuasi Mungu, ikapelekea wao wakapelekwa Babeli wakiwa vijana wadogo. Lakini anapokumbuka ya kwamba makosa haya yalitendwa na jamii yetu, basi anaomba Mungu na anavaa viatu vya ndugu zao, vya jamii yake. Anasema, Mungu tusamee, tumetenda maovu. Soma verse 9, 9 verse 9 ya Danieli. Sikia verse 10, verse 8. Angalia, Danieli anasema alimsii Mungu. Kwa hivyo ni njia moja ya kuonyesha upendo dhidi ya jamii walio hasi. Alafu anasema, Mungu tuhurumie, tusamee, tusamee. Mungu akasikia. Ndiposa Mungu akatuma malaika Gabriel kumujibu maombi hayo. Sikia. Kwa hivyo tunafaa tuwe hivyo. Kwa hivyo uzingatiaji mkubwa miongoni mwa watu wa Mungu kipindi cha mwisho, tunafaa tuzingatie tunaishi aje na majirani zetu. Tunaishi aje na hao watu wa imani tofauti na sisi. Tunaishi nao? Tunawapea ujumbe kwa njia ipi? Tunawapea ujumbe kwa njia ipi? Maana tukipeleka ujumbe na chuki na ubinafsi, hakuna mtu tutaokoa. Kwa hivyo tunafaa tuwe na hekima, maana hakuna mtu ambaye hatatumikia Mungu wa kweli ambaye atakosa kuwa na hekima. Hakuna mtu ambaye atamtumikia Mungu wa kweli, na hakuna mtu katika historia ya Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo ambaye alienenda tu kwa nguvu zake, alienda kwa hekima zake. Hapana, walipewa hekima na Mungu kwanza, maana Mungu alijua ujumbe ambao amewapatia unafaa upeleke kwa njia ya hekima, uwasaidie walio katika makosani. Sikia, angalia. Kwa hivyo na sisi lazima tuwe na hekima, hekima katika kuwasilisha ujumbe. Kwa hivyo wewe ambaye ni mhubiri mwenzangu, mshirika mwenzangu, sikia, mfuasi wa Kristo, kitu ambacho tunafaa tuombe sana ni hekima kutoka mbinguni. Tukiwa na hiyo tumefaulu, na hatutakosana na mtu na hatutakuwa na chuki.
Maana katika safari ya imani ukikosa hekima ya Mungu, wewe umekwisha. Angalia hata kwenye kitabu cha Kutoka 28 mstari wake ni wa 3. Wote waliofanya kwa kazi ya Mungu, wote kwa hekalu, lazima Mungu awapatie hekima kwanza. Inasema, nao utawaambia watu wote wenye moyo wa hekima niliowajaza na roho ya hekima, wamfanyie Haruni mavazi ili kumtakasa, anitumikie katika kazi ya ukohani siku zote. Wenye hekima ndio wamekuwa wakifanya kazi, my friend, wenye hekima. Kwa hivyo ukitaka kuwa mhudumu wa Kristo, ukitaka kuwa mtendaji kazi katika kazi ya kupeleka ujumbe, katika kuwasaidia walio gizani, omba hekima. Pray wisdom, pray wisdom. Tunafaa tuombe hekima sana, maana tumepewa ujumbe wa ajabu sana kama wana matengenezo. Lakini je, ujumbe huo tunaupeleka kwa njia ya hekima ama tunaupeleka kwa kimwili? Tunaipeleka vipi? Tunafaa tuombe hekima, na hekima hiyo inafaa idhihirike. Wacha ulimwengu ishuhudie kweli hawa watu wana hekima, kweli huyu anajibu kwa hekima ya Mungu. Wacha watu washuhudie. Lakini kama tutahubiri tu na hakuna shuhuda ya kwamba hawa watu wana hekima ya Mungu, wanajibu kulingana na ukweli wa Mungu, tufikirie mara mbili. Angalia. Kwa hivyo watendaji kazi katika kazi ya Mungu siku zote, Mungu amekuwa akiwajaza hekima. Niliwajaza na roho ya hekima, Mungu mwenyewe anasema. Kwa hivyo na sisi lazima tujazwe na roho ya hekima ili tuwafikie wafalme wa dunia, ili tuwafikie walio katika makanisa zilizoanguka. Angalia Kutoka 31 mstari wake ni wa 6, nasema, tena tazama, nimechagua awe pamoja naye huyo Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani, nami nimetia hekima katika mioyo ya watu wenye moyo wa hekima, ili wapate kufanya vyote nilivyowaagiza. Kwa hivyo hakuna mtu aliyefanya kazi ya Mungu kivyake. Tumeitwa ndiyo, tumekuwa wanafunzi wa Yesu ndiyo. Swali, umewahi piga magoti ukaomba hekima itokayo juu ikusaidie kama elder wa kanisa? Hekima ya Mungu ikuongoze katika hiyo elder ya kanisa. Wewe kama treasurer umewahi piga magoti ukaomba Mungu akupe hekima ya kufanya hiyo kazi ya treasurer? Wewe kama mwimbaji umewahi omba hekima itokayo mbinguni kuongoze katika hiyo uimbaji? Ama kwa sababu nyimbo tu ni za kutunga, ni za kuimba, basi unaimba tu? Ama kwa sababu uko na akili kidogo ya accountant, unasema sasa nitafanya kazi ya utreasury? Utapotea, utashindwa. My friend, lazima we need wisdom of God ituongoze. Sikia, maana Mungu lazima atujaze na roho yake ya hekima. Kutoka 36 mstari wake ni wa kwanza inasema, basi Bezaleli na Oholiabu watatenda kazi, na kila mtu mwenye moyo wa hekima ambaye Bwana amemtia akili na hekima, ili ajue kufanya kazi hiyo yote kwa huo utumishi wa mahali patakatifu, kama hayo yote Bwana aliyoagiza. Kama kwa hekalu Mungu alichagua watu wenye hekima, Mungu akawajaza hekima, Mungu akawajaza. Sikia, inasema na kila mtu mwenye moyo wa hekima. Inamaanisha lazima tuone hekima kwanza, hekima kidogo yako, hekima yako. Sikia, sisi tunapoona hiyo hekima yako kidogo umechaguliwa, basi nafaa zidi kuomba Mungu akujaze hekima. Hata mimi lazima Mungu niombe anijaze hekima namna ya kupeleka ujumbe. Sikia, na kila mtu mwenye moyo wa hekima ambaye Bwana ametia akili na hekima, ili ajue kufanya kazi hiyo yote kwa huo utumishi wa mahali patakatifu. Kwa hivyo hakuna mtu mwenye anaruhusiwa kufanya kazi ya Mungu pasipokuwa na hekima ya Mungu. Leo nimeshuhudia migogoro kwenye makanisa mbalimbali, hata we mwenyewe ni shahidi. Leo unasikia wanagombania juu ya sadaka, wengine wanagombana juu ya uongozi, wengine wanagombana juu ati pastor ameenda na sadaka, amekula pesa ya kanisa, vita inaanza. Wewe hujasikia miongoni mwa makanisa? Kwa nini ifikie kiwango hicho? Kwa nini? Ili Mungu asimamishe ibada ya hekalu.
Ibada ya hekalu isikuwe na machafuko. Tunaona alichagua Walawi, akachagua watu wenye hekima, akawajaza hekima ili kusiwe na mfuruko. Inamaanisha leo tukiona vita miongoni mwetu, miongoni mwa makanisa zetu, wakigombania sadaka, wakigombania uelda, inamaanisha watu hawa hawana hekima ya Mungu. Maana hekima ya Mungu haigombaniwi. Sikia, wewe kama umechaguliwa mwaka huu, si wewe umechaguliwa, ni Mungu amekuchagua. Na kama imempendeza usichaguliwe mwaka ujao, ridhika. Lakini ukiona mtu ana chuki, anakasirika, anaanza kukasirikia wale waliochaguliwa, anaanza kujenga chuki, anaanza kufitina fitina watu kwenye kanisa, anaanza kufitina fitina, wewe ni shetani, pepo. Na kama kuna mtu ananisikiliza mwenye hiyo tabia, omba, omba Mungu, omba Mungu akupe hekima. Maana na hata hii pia ni challenge kwetu. Hatufai kuchagua mtu ambaye tunajua kabisa huyu ataleta shida kwenye congregation ya Mungu. Hatufai. Hata washirika wanafaa wasaidie viongozi wao kuwaonyesha kiongozi mzuri ni huyu, huyu anafaa awe treasurer, huyu anafaa wanafaa wasaidie. Sikia, ili kazi hii ifanyike kwa njia inayofaa, wachaguliwe watu wenye hekima. Maana hakuna mtu mwenye atakosa hekima ya Mungu atafanikisha kazi ya Mungu. Mtakuwa mnagombana kila siku. Oh, yamesema. Oh, makesi kila siku. Oh, hiyo itakuwa hivyo. Yesu atarudi mkifanya hizo kesi. Na hiyo ndio furaha ya shetani. Na hizo ndio vitu mimi huwa sizipendi. Huwa sizipendi, nazichukia makesi. Huwa sifurahii SDA wakati watu wametoka nje wakisema pastor ameiba mashamba fulani, pastor amekula pesa fulani. My friend, nahuzunika moyoni. Maana najua pale kile kitu ambacho kinakosekana ni hekima ya Mungu. Viongozi hao walikosa hekima ya Mungu. Viongozi hao hawajafata ushauri wa Roho nabii, hawajafata ushauri wa Biblia, hawajakubali kujifunza kwa Kristo. Maana kama wangekubali haya yote, hizi sarakasi hazingekuwa. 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 Angalia, hazingekuwa kabisa. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana in our congregation. Let us be leaded with men of wisdom of God. Let these leaders continue praying the wisdom from God from above, ili waweze kuongoza kanisa la Mungu vizuri, waweze kuwasaidia watu wa Mungu, waweze kusaidia wale wasiojiweza, wale ambao wako kwenye katika eras ya imani, wale ambao hawaelewi maandiko, wale ambao wanahitaji kuona mwelekeo mzuri, waone kwao. Waone kwao. Mungu atusaidie sana. Kwenye kitabu cha Mathayo 11 mstari wake ni wa 19, Yesu kuna kitu alisema ya muhimu sana. Yesu, unajua, ananishangaza sana katika historia ya Yesu. Na sijaona mwanadamu ama muhudumu isipokuwa wahudumu wachache sana ambao nimeona, ambao naweza nikalinganisha kazi zao, vipengele vya kazi zao na vipengele vya Yesu. Haswa kwa hiki kipengele, zingatia kipengele. Sikia, wahudumu wachache sana ambao nimeona, wahudumu wachache sana ambao wametimiza kipengele fulani cha Yesu, hawajatimiza vipengele vyote. Kwa mfano kama hii, sikia, inasema hivi 11:19, maandiko yanasema mwana wa Adamu alikuja akila na kunywa, wakasema mlafi huyu na mlevi, rafiki yao watoza ushuru na wenye dhambi. Na hekima imejulikana kuwa ina haki kwa kazi zake. Yesu kumbe alikuwa anakaa na watoza ushuru. Inasema ni rafiki yao watoza ushuru. Najua watoza ushuru ni hawa, tunaweza sema ni county, hawa wa serikali za county, county government hao. Kanjo, tunawaita kanjo. Sikia. Yesu kwa hivyo warafiki wake wakubwa walikuwa ni hao tax collectors. Alifanya urafiki na wao. Tunaona aliambia, alikuwa ni nani? Akamwambia wewe wacha kuvua samaki kuja ukuwe mvuvi wa watu. Kwa hivyo Yesu aliwachagua miongoni mwa watoza ushuru, akawachagua kuwa wanafunzi wake. Na alitumia njia gani akawapata watoza ushuru? Hiyo ndio kitu ambayo nataka tuweze kuona na sisi tuweze kutumia. Tutumie hiyo tactics.
Sikia, tutumie hiyo tactics. Sikia, Yesu wanamkejeli, watu wa mataifa wanamkejeli, ni rafiki ya watoza ushuru. Inamaanisha Yesu marafiki wake wakubwa walikuwa watoza ushuru ambao aliwaendea. Angalia, wengine wakasema ni mlafi, maana Yesu aliketi na watu ambao walikuwa na pesa kipindi kile, watu ambao waliheshimika. Kwa hivyo wanapoona Yesu anaketi na watu wenye kuheshimika kipindi kile, wanamuita ni mlafi, ameenda kukula, ameenda tu kule State House kwenda kukula, ameenda. Hawazingatii mission ya Yesu ni gani, na hiyo ndio tunafaa na sisi tuelewe. Sikia, ati mlafi, rafiki yao watoza ushuru, na wenye dhambi. Sikia, ushuru na wenye dhambi. Lakini Yesu aliwajibu hivi, sikia, kwa maana sikuja kutafuta wenye haki, bali wenye dhambi. Kwa hivyo na sisi tunapokaa na wenye dhambi, na hao wenye dhambi ndio wanafaa waokolewe, hao ambao wamekuwa possessed with sin, wamelemewa na dhambi, hao tunafaa tuweze kuwasaidia. Na njia moja ya kuwasaidia, tunafaa tutumie mbinu ya Yesu. Yesu alikaa na watoza ushuru wenye dhambi. Alipokaa na watu walioheshimika, walisema ni mlafi, maana walifikiria ameenda kukula. Lakini hawakuelewa mission ya Yesu ni gani. Sikia. Kwa hivyo na sisi tunafaa tuwe na hiyo tactics, hiyo mbinu, tujifundishe kwa Yesu. Yesu aliwajibu akawaambia, mimi sikukuja kwa ajili ya wenye haki, bali kwa ajili ya wenye dhambi. Kwa hivyo tuombe hekima ya Mungu iwe miongoni mwetu. Mungu atusaidie sana. Katika kitabu cha Mathayo 23:34, zingatia hii point. Yesu anasema hivi: kwa sababu hiyo angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wenu na wengine wao nyinyi mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza miji kwa miji. Kwa hivyo Yesu alielewa watumishi wake ambao watawatuma kipindi cha mwisho. Anasema ni wenye hekima na wengine ni waandishi, manabii. Anasema mimi natuma kwenu wenye hekima na waandishi na manabii, na hao hao ndio watakuja kuuawa na kusulubiwa. Swali, uko na hekima unapofanya kazi ya Mungu? Swali, tunapongojea pambano kuu mbele yetu, uko na hekima? Tunapopelekwa mahakamani, uko na hekima ya Mungu? Ama utafika pale mbele na hukumiwa, unaanza kulia, unaanza kusema oh, mimi sijui nini, sijui nini ilinifikisha hapa. Uanze kukaa na imani. Je, uko na hekima ya kujibu maswali utakayoulizwa kule mbele kama Yesu alivyoulizwa? Lazima tuwe na hekima, lazima tuombe ili Yesu atupe maneno siku hiyo itakapofika, na sio mbali, na sio mbali, ni hivi karibuni. Tunaona sasa hivi sheria zinaendelea zikipangiliwa, zikiwekwa kwenye ratiba. Hatuhubiri sana. My friend, nawaambia tuhubiri sana. Tafikia hapo, lakini je, kabla tufikie hapo, swali, umeomba hekima ya Mungu itakayokusaidia huko mbele? Sikia. Kwa hivyo hata mitume wa Yesu walipoelewa hivyo, waliomba siku zote wapewe hekima. Angalia, wapewe hekima. Na walihakikisha kwa kanisa wanaweka watu wenye hekima, wako wanachagua tu hivi hivi. Na hiyo pia ndio makosa ambayo inafanyika leo na viongozi wetu, makanisa zetu, wanachagua watu ambao hawajahakikisha ya kwamba watu hawa wako na wisdom of God, wanaweza wakatatua hii kesi vizuri, wanaweza wakafanya hii. Hiyo ndio makosa ambayo pia tuko nayo. Mungu atusaidie sana. Kwenye Matendo ya Mitume, angalia vile mitume walifanya. 6 mstari wake ni wa 3 mpaka mstari wa 7 inasema, basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema. Lazima wawe wema, wenye kujawa na roho na hekima. Ati wenye kujawa na nini? Na roho na hekima. Hili tuwaweke juu ya jambo hili. Kwa hivyo kulikuwa na jambo ambalo linahitajika kutatuliwa pale. Kuna mambo yalihitajika yaweke sawa pale. Kwa hivyo siku zote tukitaka tufaulu, tukitaka kuondoa migogoro katika makanisa zetu, lazima tuhakikishe ya kwamba tunatafuta watu wenye roho wa Mungu, watu wenye hekima, ili waweze kuamua kesi zetu, ili waweze kusimama na sisi, ili waweze kutusaidia the upcoming preachers, ili waweze kusaidia Wale ambao wako na hamu ya kupeleka ujumbe wa malaika watatu, na pia wale ambao wanasimama, wale ambao they are upcoming leaders, they are upcoming preachers, lazima wasikilize wakubwa wao ama viongozi wao wa kwanza waliowatangulia kwa kazi, wakuwe attentive kuwasikiliza, wawasikilize, wapokee hiyo hekima pia, maana wakiwasikiliza na wasikilize viongozi wenye hekima, Mungu ataona hao watu wanafaa, na wawe na nia kufanya kazi ya Mungu. Alafu inasema hivi, sikiliza, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia neno lile neno. Neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi kazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makohani wakaitii ile imani. Ati jamii kubwa ya makohani wakaitii ile imani. Unajua makohani walikuwa na roho ngumu sana, makohani. Na hao ndio walimsulubisha Yesu, walipeana Yesu kwa taifa la Kirumi, walipeana Yesu kwa masoldiers of Rome, wakaweza kumsulubisha. Lakini Yesu mwenye hekima aliwachagua wanafunzi wake, tunaambiwa makohani waliitii ile kweli. Ni furaha aina gani tukiona leo makohani wa leo wakisema kweli, hakika nyinyi mnahubiri ukweli, wakitii hiyo kweli, itakuwa ni furaha aina gani? Kwa hivyo wanafunzi walipopewa hekima, walipochagua viongozi wenye hekima walio na roho wa Mungu, kazi ilifanyika smoothly. Leo kazi inakuwa ngumu, inakwama kwa sababu kuna viongozi ambao hawana hekima ya Mungu, hawana roho ya Mungu, wako na chuki, hawajui namna ya kutatua kesi, wanatatua kesi kwa upendeleo, wengine wanakula paka rushwa. Kiongozi wa aina hiyo ashindwe, ashindwe kabisa. Sikia, lazima tutafute hekima ya Mungu tunapopeleka ujumbe wa Mungu kipindi cha mwisho. Sikia, inasema tunaposoma Warumi 16 mstari wake ni wa 19, inasema maana utii wenu umewafikiria watu wote, basi nafurahi kwa ajili yenu, lakini nataka nyinyi kuwa wenye hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya. Umeona hiyo ushauri ya Paulo ni ya nguvu sana. Paulo anasema maana utii wenu umewafikiria watu wote. Paulo anasema kwanza utii wenu. Kwa hivyo lazima tuonyeshe utii wetu. Utii katika viongozi wa mataifa, utii katika viongozi wa kanisa haya lazima waonekane kwanza, waone our respect, utii wetu. Alafu baadaye anasema basi nafurahi kwa ajili yenu, lakini nataka nyinyi kuwa wenye hekima. Hiyo ndio kitu ya muhimu sana. Paulo anasema nataka muwe mwenye hekima katika mambo mema na wajinga katika mambo mabaya. Si tu kushangilia mabaya, tunafaa tuwe wajinga. Kwa nini aseme muwe wajinga katika mambo mabaya? Inamaanisha kama kuna jambo mbaya limetendeka, inafaa kuwe mjinga. Kama wewe ni kiongozi, inafaa kuwe mjinga. Mara nyingi jambo mbaya linapotendeka, viongozi ndio wanakuwa wenye hekima. Anajitokeza anasema, nilijua tu itatendeka, nilijua tu huyo hata maliza, nilijua tu itakuwa hivi. Anatoka kijigamba. Kuna kikundi kimoja ambacho sitakitaja, ni cha wana matengenezo. Jamaa mmoja alipatikana akiongea na mwanamke, na mwanamke huyo alikuwa ni jirani yake ambaye wanaishi karibu, na alikuwa anamhubiria, si ati alikuwa anamtongoza. Lakini kuna jamaa mmoja akaona wanaongea, yeye akaenda na mawazo ya kusema huyu namuonanga kila siku ni kama wanatongozana. Akafikisha malalamishi yayo kwa church board. Kwa sababu viongozi hawa hawakuwa na hekima ya Mungu, walimuita yule mtumishi, kamwambia kuanzia leo hautahubiri, maana umeonekana ukiongea na huyu mwanamke kwa muda. Hata hawakufuatilia wajue walikuwa wanaongea nini. Hawana ushahidi ya kile ambacho wameambiwa na huyu, hawana ushahidi. Huyo jamaa akatoka akiwa amehuzunika, na alipopewa suspension ya miaka 3 kaambiwa usikanyage kwa hii kanisa. Hivyo ndio huyo jamaa aliendanga mpaka wa leo hajawahi rudi kanisa. Sasa nauliza, viongozi waliofanya kitendo kama hiyo walifanya jambo zuri? Walifanya jambo zuri? Walifanya jambo zuri? Maandiko yanasema tuwe wajinga katika mambo mabaya. Kwa hivyo kama ndugu yako ametenda jambo mbaya, nyamaza, kuwa kimya.
Usianze kwenda huko kuanza kurusharusha maneno. Unatia nguvu. Unatia nguvu lile jambo ambalo jambo lenyewe hauna uhakika nalo, unatia nguvu. Kwa hivyo hatufai. Mimi ninapoona mtu ati ametenda dhambi, dhambi ya wazi ama dhambi yoyote na amepatikana na makosa, huwa nahuzunika moyo. Nahuzunika moyo sana. Utanisikia tena anza kucheka cheka na kuanza kusema huyu amepatikana, alikuwa anafaa, anajigamba. Hapana. Tuko duniani my friend. Ile kambe iliyomwangusha mwenzako, wewe pia usipokuwa tahadhari itakuangusha. Kwa nini umcheke mwenzako na wewe bado uko kwenye shimo hilo hilo? Tuko katika ulimwengu my friend, msisahau hiyo. Tuko katika ulimwengu. Kwa hivyo mwenzetu anapoanguka, hata Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo 2, nafikiri ni mstari wake ni 4, nasema basi kumbuka ni wapi ulipoanguka ukasimama. Biblia inakuambia na maneno mazuri, kumbuka ni wapi umeanguka ukasimama. Kwa hivyo tunafaa twende tumuonyeshe dhambi yake, tuombe naye, tumpe mashauri ili mwenyewe ajioji kisha asimame. Kumbuka ni wapi, tumkumbushe kosa lake. Maelda wa kanisa waende wamuongeleshe vizuri, akumbuke kosa lake kisha asimame. Lakini sio kumfukuza. Kumfukuza sio dawa ya kumsaidia my friend, sio dawa, sio dawa kabisa. Hiyo shida ya kufukuza watu makanisani nimeishuhudia katika makanisa mengi ambayo sitayataja hapa. Kasikia mwingine akasema sitakubariki. Nabii mmoja akasema sitakubariki maana wewe na dada yako mliniongelea vibaya na nimekulaani na hutaingia uzima wa milele. Kuna clip kama hiyo nafikiri umeiona. Nabii mkubwa tu hapa Kenya. Sikia. Maandiko yanaendelea kusema tuwe wajinga katika mambo mabaya. Kwa hivyo tusishangilie. Kuwa mjinga katika mambo mabaya inamaanisha haushangilii wala hufurahii mabaya mwenzako, bali unakimya na unakuwa kama mjinga, ili uweze kumsaidia yule ambaye muhusika ambaye amenaswa na uovu. Kwenye kitabu cha Waefeso 5 mstari wake ni wa 15 mpaka 17 inasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkikomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamuni ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tufahamu Bwana alituamuru vipi katika maandiko yake. Tufahamu Bwana alitushauri vipi. Tufahamu. Kwenye kitabu cha Luka 5 mstari wake wa 30 mpaka 32 nasema, hawa ni Mafarisayo. Sikia, ikiwa Mafarisayo na waandishi wao kuwang'ung'unikia wanafunzi wake, walikuwa wanang'ung'unikia wanafunzi wa Yesu. Sikia, wakisema, mbona nyinyi mnakunywa pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Yesu akajibu akawaambia, wenye afya hawana haja ya tabibu, isipokuwa walio hawawezi. Si kuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Kwa hivyo tunafaa tuwaendee watu kwa hekima kama ya Kristo. Anasema nimekuja kwa ajili ya wenye dhambi. Sasa tutaketije na wenye dhambi? Tutatumia hekima gani ili tukae nao ili waweze kutubu? Maana Yesu anasema ili wapate kutubu. Tutawashilisha ujumbe kwa namna gani ili wapate kujua dhambi zao, wapate kutubu? Mungu atusaidie sana. Asanteni sana, tuzidi kujiombea na kuombea wengineo. Mungu atusaidie sana. Ndugu zangu, tutafakari ujumbe huu. Mungu anahitaji tutumike kama vyombo ambavyo vitaweza kumtukuza na kumpa utukufu. Kwa hivyo ni wakati wako, ni wakati wangu kutafakari namna tutakavyopeleka ujumbe, namna tutakavyosema ukweli kwa namna ambayo ni namna ya upendo. Zaidi ya yote, tuondoe chuki. Pia tuelewe ya kwamba tunaishi nyakati za mwisho, tuendelee kujitayarisha vikamilifu. Mungu awabariki sana tunaposikiliza wimbo moja. Wacha tuombe kwanza alafu tusikilize wimbo moja. Asante Mtakatifu Mungu tupendaye, tunakushukuru na kulimili jina lako. Tunashukuru kwa uhusia wako ambao umetupatia katika maandiko yako matakatifu. Tunaomba utusaidie tuweze kupenda adui zetu. Tunaomba utusaidie tuweze kupenda wale wanaotuchukia. Tunaomba utusaidie tuweze kuwafikia wale ambao wako kwenye makosa na hawajui watatokaje. Mungu, acha tukawe nuru kwa mataifa, acha tukawe chumvi kwa mataifa. Mungu, tunaomba ukweli wako ujulikane kwa njia inayokupendeza zaidi yetu, tuongoze. Tupe hekima, tumwagie Roho wako Mtakatifu.
na mapenzi yako yatendeke kwetu kama upendavyo. Kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina.
Sema neno waja wake wapate sikia, hubirini neno lake kwa kila lugha, kila taifa na jamaa, wapate jua habari ya wokovu leo ndugu. Sema neno waja wake wapate sikia, hubirini neno lake kwa kila lugha, kila taifa na jamaa, wapate jua habari ya wokovu leo ndugu. Mwambieni anawapenda Yesu Mkombozi, awaita waje kwake, watubu dhambi zao. Mwambieni anarejea leo, sio kesho, awaita waje kwake, wasikose uzima. Mwambieni anawapenda Yesu Mkombozi, awaita waje kwake, watubu dhambi zao. Mwambieni anarejea leo, sio kesho, awaita waje kwake, wasikose uzima. Ondokeni, enezeni ujumbe wa Mungu, pelekeni kote kote ulimwenguni, kaskazini, mashariki, magharibi na kusini, wote wasikie. Ondokeni, enezeni ujumbe wa Mungu, pelekeni kote kote ulimwenguni, kaskazini, mashariki, magharibi na kusini, wote wasikie. Mwambieni anawapenda Yesu Mkombozi, awaita waje kwake, watubu dhambi zao. Mwambieni anarejea leo, sio kesho, awaita waje kwake, wasikose uzima. Mwambieni anawapenda Yesu Mkombozi, awaita waje kwake, watubu dhambi zao. Mwambieni anarejea leo, sio kesho, awaita waje kwake, wasikose uzima. Mwambieni anawapenda Yesu Mkombozi, awaita waje kwake, watubu dhambi zao. Mwambieni anarejea leo, sio kesho, awaita waje kwake, wasikose uzima.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.